Hapa tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kuhusiana na eneo la kazi la zima kabisa katika hichi shirika la TAZARA, lakini elimu hii haijatanuka sana huko uraiani. Kwa lengo kubwa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sasa hivi tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba elimu hii ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto inaifikia jamii yetu mpaka majumbani, na huo utaratibu umeshaanza sasa hivi. Tuko kwenye mashirika, lakini vile vile mchanganyiko tunatoa elimu hii katika mashule ya sekondari, vile vile katika ofisi za serikali za mitaa tunaendelea kutoa mafunzo haya. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba majanga ya moto tunayapunguza kwa kiasi kikubwa, na lengo la kuwafikia hawa na kupunguza na kuwafundisha vile vile matumizi na umuhimu wa vifaa vya kuzimia moto ambavyo vinaweza vikawepo katika ile eneo. Kama mtu anakosa zile fire extinguishing media kama dry powder, carbon dioxide, basi je, vipi anaweza akatumia maji au anaweza akatumia mchanga au anaweza akatumia fire blanket. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo huwa tunaitoa kuwawezesha wananchi waweze kuikava na kuweza kuzuia hii ya moto.
Tumeamua kuwaleta watu wa zimamoto na uokoaji ili kuweza kusensitize wafanyakazi wetu wawe aware na majanga ya moto na hasa wazuie kabisa matukio ya moto yasitokee. Na kwa sababu tumekuwa tukifanya haya mara kwa mara, sasa hivi majanga ya moto hatunayo kabisa, kwa kiasi kubwa yamepungua. Watu wako na elimu ya wazimamoto ya kujikinga na moto, wanajikinga na viashiria vyovyote vile vya moto. Kwa hiyo kabla havijatokea tunataka kudhibiti kwa visije vikatokea, na kama vikitokea kati ya vifaa, kuna vifaa vingi humu ndani, kuna malokomotive haya, vichwa vya treni, kuna matengi ya mafuta, kuna majengo, kuna magari yaliyopo hapa. Kwa hiyo tunataka kila mtu ataka janga likitokea, kabla hajaanza kuita watu, ye mwenyewe awe na uwezo wa kuweza kudhibiti ule moto. Na kabla ya kuanza kudhibiti, tunataka kila mtu awe na uelewa kwamba ili afanye nini ili moto usitokee.
Mimi naitwa Emily Mwandogo Mwaliego. Ni afisa usalama mahali pa kazi. Nature ya kazi yetu sisi inahusiana sana na vitu ambavyo mara nyingi vinazalisha moto, majanga ya moto, kwa sababu tuna mashine shop kwa ajili ya kutengeneza spare au vipuli mbalimbali kwa ajili ya mashine zetu. Kuna kulipea vifaa ambavyo labda vipuli vimeharibika au parts za hizo locomotive zinakuwa zimeharibika, tunazifanyia welding kwa kuziunga, yani ile welding ambayo ni vitu ambavyo vinazalisha moto muda wote. Sasa ni jinsi gani inapotokea labda limetokea janga au tatizo la moto, ni namna gani ya kukabiliana nayo. Sasa elimu hii kwa sababu sisi kama TAZARA tunakuwa hatuna.
Naitwa Musa Bernard Labani. Manufaa tuliyopata kwa hii semina, cha kwanza ni elimu. Elimu itaweza kutusaidia pia kusaidia na jamii yetu iliyoko nje na huko kazini, tunavyoenda kule majumbani mwetu. Kwa hiyo pia tutakuwa mabalozi wazuri wa hii semina. Awali kabla ya semina hii, changamoto kubwa ni utumiaji wa fire extinguisher. Kwa leo pia tutaenda kuona na tumefundishwa vitu vingi, yaani elimu kwa ujumla imekuwa kubwa.
Naitwa Honorina Rupia, nipo kitengo cha procurement, mtu wa store. Somo hili limenisaidia kazini kwangu pamoja nyumbani, nikianzia wadada wengi au wamama wengi hatujui athari za gesi, kama alivyokuwa anazungumzia mwalimu pale. Sisi unapopika tu ukisikia tamthilia huko inapita mbio, unakimbia kule, unazima hapa tu switch, unazima switch hapa tu, lakini huku unaiacha, unakimbilia kwenda kutizama ile tamthilia ile, nayo kidogo inaleta matatizo. Kwa hiyo kwa somo hili nililolipata, nikienda kuwaambia kule wakina mama, hata wale majirani zangu watakuwa wameelewa faida na hasara ya kuacha gesi na inaendelea kuwaka au kutoka kwenye main